Ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tunapepesa macho kwenye habari zote za kimichezo za ndani pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Na nikukumbushe tu, hapo juzi kulikuwa na mchezo wa ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ngao ya jamii, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ulioweza kutamatika kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka kidedea kwa magoli 2-1, magoli ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Pape Ousmane Sakho kwa upande wa Simba Sports Club. Na jana timu ya Azam FC walikuwa na tamasha lao la ufunguzi wa Ligi Kuu ambalo wao waliliita Azamka. Wameungana na Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans pamoja na Singida Big Stars ambao wao wamefanya matamasha yao. Upande wa Simba Sports Club inafahamika kama Simba Day, Dar es Salaam Young Africans inafahamika kama Siku ya Wananchi, wakati kwa upande wa Singida Big Stars ilikuwa inafahamika kama Singida Big Day na wao wakaita Azamka, na ilifanyika hapo jana kwa kuwakaribisha Zesco kutoka nchini Zambia, na mchezo wa kirafiki kati ya Azam FC dhidi ya Zesco uliweza kutamatika kwa kutoka sare ya bila kufungana, yani 0-0. Tunapenda kuita sare pacha. Na hii leo rasmi pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara linakwenda kufunguliwa na timu mbili, timu nne zikiingia uwanjani. Ihefu atakutana na Ruvu Shooting, wakati Namungo Football Club atakutana na Mtibwa Sugar. Ikumbuke kuwa michezo kadhaa hapo nyuma iliyopita kwa upande wa Namungo dhidi ya Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar hakuweza kufurukuta. Mchezo wa kwanza alipata kipigo cha magoli 3-1 na mchezo wa pili aliweza kupata kipigo tena kwa magoli 4-2. Na bila kupoteza muda tuanze uchambuzi wa kurasa zetu za magazeti kwa moja baada ya nyingine, tukianza na gazeti la Raia Mwema. Habari kubwa inasema kuwa Aziz Ki awa mwiba mkali dhidi ya Simba, mashabiki waimba jina lake. Habari zaidi inapatikana ukurasa wa 19. Michezo miwili kufungua pazia Ligi Kuu leo ndio michezo hiyo kati ya Ihefu dhidi ya Ruvu Shooting, wakati Namungo akimkaribisha Mtibwa Sugar. Tetesi za usajili, habari kubwa inapatikana ukurasa wa 19. Mchengerwa ataka wadau washirikishwe hakimiliki. Habari nyingine inasema kuwa Yanga yaanza kuhesabu mataji ya twaa ngao ya jamii. Gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo inasema kuwa Maki ataja sababu kupoteza taifa, jina la Messi la kosekana tuzo za Ballon d'Or. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Nabi aing'ata sikio Simba kwa Zoran, atoa siri ya ushindi ngao ya jamii. Mayele naye. Wakati habari nyingine inasema kuwa Ligi Kuu Bara leo makocha watamba. Gazeti la Majira upande wa michezo nasema kuwa ushindi wa Yanga watesa wanasimba, wakimbiaji wakusanya bilioni 1. Gazeti la Uhuru habari kubwa inasema kuwa tutaonyeshana makali, Namungo Mtibwa zapania, Nabi Zoran kazi itakuwepo. TPLB ilivyojipanga msimu mpya. Zuberi Katwila kocha wa Ihefu aliyepania kufanya makubwa 2022 2023. Bernard Morrison Mgana anayetarajiwa kuongeza. Habari zaidi inapatikana ukurasa wa 18. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo unasema kuwa Ligi Kuu Bara mguu sawa, na habari nyingine ikisema Nabi ataja siri ya ushindi. Gazeti la Mwanaspoti linasema kuwa Aziz Ki balaa mnyama alifia hapa, Nabi afanya maajabu dakika 15 tu afunguka, Mayele azaliwa upya, mastaa waoga noti, Zoran awatuliza Simba Sports Club, Dejan akosolewa, Okwa aomba radhi. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Minziro azua utata Geita Gold yazamka ilinoga Chamazi. Hayo ni machache katika mengi yaliyoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti hii leo. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema na ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.